Ushindi wako na mafanikio yako yanategemea na ulivyosimama na Mungu wako. Ushindi wako na mafanikio yako yanategemea ni jinsi gani ulivyosimama na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wako wewe na ushindi wangu mimi, mafanikio yako na mafanikio yangu mimi, itategemea ni jinsi gani ulivyosimama na Mungu wako. Ili upate ile ushindi, ili upate ile mafanikio, inategemea ni vipi umesimama vipi na yule Mungu wako. Naomba muongeze sauti kidogo. Nitahubiri, nitafundisha kwa sauti ya chini sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu amenionyesha kwa watu ambao sikutegemea. Ni huzuni kama uko kanisani lakini bado unaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huzuni unaenda unatongoza na kusema kwamba mke wako alishakufa. Ni huzuni unaenda unatongozwa na kusema mume wako alishakufa. Yule uliyemuua damu yake iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na mstari wake wa 16. Tasimama karibu mtumishi Christophe Ale kusoma Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na mstari wa 16.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura 6 na mstari wake wa 16, naye anasema, akamjibu,
Ndiyo. Akamjibu Gehazi, usiogope Gehazi,
usiogope, maana walio pamoja nasi
maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema ya kwamba imani yetu isiwe katika akili za wanadamu. Imani yako wewe umeiweka katika akili za wanadamu. Imani yako umeiweka kujua ya kwamba matambiko na miungu na ushirikina ndio utakao kusaidia. Lakini wewe kama kanisa leo nataka kukutangazia kwamba umefeli, maana kila kilicho Warumi 8:15. Warumi 8:15.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Ndiyo. Bali mlipokea roho wa kufanywa wana, ambaye kwa hiyo twalia Baba, yaani Baba.
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Rudia tena.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Ndiyo. Tulipokea roho wa kufanya wana, ambaye kwa hiyo tunaita Aba, yaani Baba.
ambayo kwa hiyo twalia yani Baba.
Yeye kama ni Baba, ukiwa kwa upande wake, hawezi kuwa mtumwa wa kitu chochote, hawezi kuwa mtumwa wa mtu yeyote, kwa sababu kwake tulipokea roho na kuto kuingizwa katika utumwa wowote ule wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imenipa hofu na imenipa mashaka. Sikiliza, kama neno la Mungu linasema ya kwamba dhambi zetu zote, matukano yetu yote ambayo tunayoyafanya, tutasamehewa dhambi zetu zote. Lakini ni yule tu ambaye hatasamehewa ni yule anayekufuru Roho Mtakatifu. Kufuru ni nini? Nataka nikueleze kwa nini wanasema yule ambaye hana msamaha ni yule anayekufuru Roho Mtakatifu. Sijui kwamba walishakufundisha hili neno, sijui kama ulishaambiwa hili neno. Yawezekana ulishafundishwa, yawezekana ulishalisoma, yawezekana hata mchungaji wako au mwalimu wako ambaye alishawahi kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kama mimi leo ndio mchungaji wako, mimi sio wa kwanza. Umepita sehemu nyingi sana, najua, na bado unaenda, najua. Lakini sikiliza nikwambie, kufuru ni nini? Yule ambaye hana msamaha, yule anayekufuru Roho Mtakatifu. Kufuru ni nini? Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo, useme kila yoyote anayejua kutenda mema kwake hayatendi, kwake inakuwa nini?
Dhambi.
Kila yoyote anayejua, aliyepokea neema ya Bwana, aliyepokea neema ya Golgotha, akamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akaamini ya kwamba bila Yesu hakuna msamaha, bila Yesu hakuna ufufuo. Umejua hiyo kweli, baadaye ukaenda na miguu yako miwili ukapiga magoti mbele ya mganga wa kienyeji, ukaingizwa chale, ukafanya mambo ya kichawi ya kishirikina, ni kufuru. Maana unakufuru kwamba Mungu hayupo. Sijui kama unanielewa. Hii ndio kufuru. Maana moja kwa moja unakufuru, hauna msamaha. Wewe ambaye uko hapa leo na bado unaenda kwa waganga na uko kanisani, umekufuru. Na ile kufuru ndani yako haina msamaha. Wewe na Mungu. Natuambia dhambi ya Yuda iliandikwa katika nini? Imeandikwa kwa nini? Kalamu ya chuma. Lakini acha nikwambie leo, kwa sababu wiki hii ni wiki ya neema kwako, kwa yale ambayo Bwana amenionyesha ya kwamba watu wako kanisani lakini wanaenda kwa waganga. Lakini nataka kukuambia kwamba ile kufuru unayofanya huna msamaha, kwa sababu unajua kweli ya Mungu, unajua mapenzi ya Mungu, unajua neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Haijalishi wewe mzee wa kanisa, haijalishi Makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Wakorintho natuambia hivi, ukisoma kitabu cha Wakorintho sura ya 10 na mstari wake wa 13.
Wakorintho ngapi?
Angalia katika Wakorintho wa kwanza. Ushindi wako unategemea ni vipi unasimama na Mungu wako. Mungu hajakuacha, ila wewe ndio umemwacha Mungu. Mwanadamu siku zote unasema Mungu ameniacha. Hebu shona mdomo wako usiongezeke kusubutu kusema hivyo. Kusema kwamba Mungu amekuacha. Mungu akikuacha umekufa, hutakuwepo tena. Sasa acha kusema Mungu amekuacha, wewe ndio umemwacha Mungu. Lakini Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Wewe simama na Mungu uone kwamba Mungu atakutetea. Wewe simama na Mungu uone kwamba Mungu atakusaidia. Ukiangalia Ayubu, haujawahi kupitia mateso ya Ayubu. Ayubu alipitia mateso mengi tena makubwa, hadi mkewe akamwambia kufuru ufe mume wako, kufuru hii Mungu na ufe. Lakini Ayubu akasema ya kwamba acha nife, lakini siwezi kumkufuru Bwana. Pamoja na mateso yote, lakini nitasimama na Bwana. Pamoja na shida zote, nitasimama na Bwana. Haijalishi una mtoto, Mungu amekuacha. Haijalishi una mtoto, wamekutenga. Haijalishi una ndoa, watu wamekutenga. Simama na Bwana. Muangalie Bwana anayetoa, muangalie Bwana anayekupa. Atasimama na wewe na hatakuacha kamwe. Hata mwanadamu atakuacha, lakini Mungu hawezi kuacha. Ushindi wako unategemea ni vipi ulivyosimama na Mungu wako, ni jinsi gani ulivyokuwa na Mungu wako. Acha mambo unayofanya, sema kwamba hili mimi sikushiriki kwenye waganga, lakini basi mchukue hizi pesa mkafanye makafara, chukue hizi pesa mkafanye matambiko. Umefanya nini? Umekufuru na umechangia. Wakorintho inatuambia nini? Hiyo 10:13 inasemaje? Tokeni katikati yao.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha
Aha, ilivyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita uwezavyo.
kupita mwezani, lakini pamoja na lile atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa nini? Ili mpate kustahimili. Majaribu yatakuja, majaribu yatatokea, ni kawaida mwanadamu yeyote. Haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mtume, haijalishi mwinjilisti, mwimbaji, Mkristo yeyote, lazima jaribu likupate, lazima. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa.
Amen.
Unajua kuna watu wameniambia, apostle, mchungaji wangu aliniambia kwamba ukishaokoka huwezi kuumwa tena. Nikamwambia sawa, kama nilikufundisha hivi, mwambie mchungaji wako uhame dunia, nenda mbinguni. Kwa sababu bado tumeuvaa mwili, na huu mwili ni mwili wa dhambi. Ili nikwambie, huu mwili tulionao ni mwili wa dhambi, sio mwili wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati Yesu alivaa mwili, wakati Yesu alivaa mwili wa bila utukufu, alikasirika, aliona njaa, alichoka. Haleluya! Haleluya! Alikasirika, alichoka, aliona njaa. Kwa sababu alivaa mwili. Alipotoka ndani ya huu mwili akarudi kwenye uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale alikuwa na huu mwili, ndio maana aliona njaa, ndio maana alikasirika, na ndio maana alipiga watu hekaluni, na ndio maana alilaani mti juu ya njaa. Kuna watu wanapigwa na wake zao na waume zao juu ya njaa. Njaa. Umeshika kupiga tu haraka na kumwagia maharage yote, anaondoka. Njaa. Sasa anasema kwamba jaribu lazima liwapate. Na ndio maana alisinzia, maana alivaa mwili. Kama bado tungali katika mwili, Roho Mtakatifu ndiye huwa anatusaidia. Ndio maana Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu anabaki katika ule mwili wa kawaida. Akikaa katika ule mwili wa kawaida, anaingia katika dhambi za dunia, kwa sababu hakuna kitu kinachomsaidia kushinda ule mwili. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini ili tushinde huu mwili lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu ni mateka wa dhambi. Muda wote yuko kwenye Dhambi, kwa sababu hana kitu kinachozuia ule mwili. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Sasa katika mwili huu tulio nao, jaribu litakuja, na hapa ndipo Biblia inatuambia kwamba lazima sharti litokee, liwepo, lakini pamoja na kuwepo, kwa sababu ushindi wako utategemea umesimama wapi. Wale ambao wamesimama na Mungu tayari Mungu huwa anawaandalia mlango. Wakati jaribu linakuja, anakumbana nalo, anapigana nalo, baadaye Bwana anafungua mlango, anamwambia kwepa, liache jaribu upate kushinda. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Maana linapokuja unakabiliana nalo. Unapokabiliana nalo Bwana anakusaidia. Anapokusaidia sasa, kwa sababu umekubali kusimama na Bwana, lile jaribu likukutoa, lile jaribu likukushawishi, umekubali kusema kwamba pamoja na hili tukio, pamoja na haya majaribu, nitasimama na Bwana. Na wakati unaposema nasimama na Bwana, Bwana moja kwa moja anajua kwamba huyu amesema atasimama na mimi katika hili jaribu, amesema hawezi kuniacha katika hili jaribu. Moja kwa moja Bwana analichukua lile jaribu, linakuwa la kwake, anakufungulia wewe mlango, unaondoka, unakimbia, anabaki akishughulika na ile tatizo lako, anabaki akishughulika na matatizo yako, anabaki akishughulika na shida yako, anabaki akishughulika na watoto wako, anabaki akishughulika na mume wako, anabaki akishughulika na kazi yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba vita si vya kwangu, vita ni vya Bwana. Kama ulisimama na Bwana, Bwana anapigana vita vyako, lakini kama hauko upande wa Bwana, Bwana hawezi kukutetea, Bwana hawezi kukupigania. Ndio maana Paulo anatuambia kwamba mlango wa kutokea kwa wale waliosimama upande wa Bwana, lazima ule mlango utakuwepo tu. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Kila ambaye bado ambaye anasema na mimi ni mwanadamu, na mimi ni mwanadamu, na mimi ni mwanadamu, tupilia mbali, yule sio mtu wa kudili naye. Lakini kama wewe pamoja ni mwanadamu, kuna Roho wa Bwana ambaye yuko ndani ya mwanadamu, na huyu Roho wa Bwana yuko ndani ya mwanadamu humsaidia huyu mwanadamu ili apate kushinda kila aina ya dhambi, ili apate kushinda kila aina yote ya majaribu, ili apate kushinda kila aina yote ya ubaya. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Danganya mkeo, mumeo, ndugu yako, bibi, shangazi, hutamdanganya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Paulo anatuambia kwamba sisi tutakuwa washindi na zaidi ya kushinda.
Amen.
Watu wa Rumi walipopitia mateso, kanisa la Rumi lilipopitia mateso, Paulo akawatia moyo, akawaambia kwamba nyinyi ni washindi na zaidi ya kushinda, katika kitabu cha Warumi 8:37.
Warumi 8:37 inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Ndiyo. Lakini pamoja katika mambo hayo yote, sisi tunafanya nini?
Tunashinda na zaidi ya kushinda.
Tunashinda na zaidi ya kufanya nini?
Ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Aha. Kwa yeye aliyetupenda. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Hapo kuna ushindi mbili. Tunashinda na zaidi.
Na zaidi ya kushinda.
Kumbe kuna kushinda na kuna zaidi ya kushinda.
Amen.
Maana kama wewe unasimama upande wa Mungu na jinsi gani ulivyosimama na Mungu, huwa unashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Nani ananielewa hapa?
Amina.
Nani ananielewa hapa?
Amina.
Sasa Paulo akawaambia Warumi, akawaambia kwamba nyinyi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyefanya nini?
Aliyetupenda.
Aliyewapenda.
Amen.
Maana kuna yule aliyetupenda.
Amina.
Kama kuna yule aliyetupenda, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana Elisha alimwambia Gehazi usiogope, kwa sababu Elisha alijua kwamba Mungu anampenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji wanaimba wanasema, Naye vipi ili aendelee kutusaidia? Simama mahali ulipo, simama tu kwa miguu yako miwili. Asante Yesu. Unisaidie Baba, unisaidie, unisaidie Baba, unisaidie, peke yangu sitaweza, Baba unisaidie, peke yangu sitaweza, Baba unisaidie, Yesu unisaidie, nisaidie. Peke yangu Baba, peke yangu Baba, Nguvu kwa jina la Yesu Kristo, na wote tukisema amen.